Mwanamke ambaye uko kwenye ndoa, nikupongeze kwa sababu ya kuwa kwenye ndoa, lakini ningependa nikukumbushe kwamba kama mwanamke uliyeumbwa na Mungu, unayo nguvu kubwa sana katika ndoa yako. Kwa miaka mingi sana wanawake wamekuwa wakidanganywa kwenye taasisi za kidini, lakini pia hata taasisi zisizo za kidini kwamba wao katika ndoa ni wadhaifu, wao katika ndoa wanatakiwa wawe passive, wawe wakimya tu, hawana chochote wanafanya, na kwamba nguvu ipo kwa mwanamume. Ni kweli mwanaume ana nguvu katika ndoa, lakini pia nikukumbushe dada yangu mpendwa na mama yangu kwamba unayo nguvu katika ndoa yako. Na nguvu ya kwanza ambayo ningependa leo nikushirikishe ni nguvu katika eneo la heshima. Unayo nguvu ya kuboresha ndoa yako katika eneo la heshima. Utaiboresha ndoa yako kwa kumheshimu mumeo. Kwa nini umheshimu mumeo? Mume wako anapenda heshima kwa sababu wewe ni mtu wake wa karibu, unayefahamu udhaifu wake, unayefahamu namna anavyofeli, unavyofahamu mambo anayoyaogopa, unayefahamu aibu yake, unayefahamu mapungufu yake, unaofahamu, unayemjua vizuri. Kwa hivyo unayo nguvu kwenye ndoa ya kumheshimu. Utakapomheshimu mume wako, kwa sababu unaujua udhaifu wake, unaujua uchi wake, na unayajua mambo mengi ambayo sisi hatuyafahamu. Kwa hivyo utakavyochagua kuwa mtu wa kumheshimu, utakavyochagua kuwa mtu wa kumjali. Nitadhamiria kwa kipindi kirefu kidogo kuonyesha namna ya kumheshimu mumeo. Mara nyingi sana kama mwanamke umeambiwa umheshimu mumeo, lakini pengine haujui namheshimuje sasa. Nifuatilie kwa ukaribu nami nitakuonyesha namna ya kumheshimu mumeo.